Fungua pamoja nami kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 6. Tutasoma mstari wa 19 na wa 20. Anasema, au amjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Haleluya. Nataka tuongee thamani yangu katika undani wake. Leo nataka unipe masikio yako. Mungu alipokununua angekuacha, sema nimeshamnunua. Lakini alipokununua alikuwa na agenda, alikuwa na makusudi. Haukununuliwa tu ili uwepo. Kuna vitu kule nyumbani tunavinunuaga, alafu ukishakinunua kipo tu pale, hujawahi kukitumia hata siku hii. Vingine unavyo hata hujui matumizi yake, lakini ulikinunua. Haleluya. Kuna mtu alienda kununua kile kifaa cha kutengenezea unga wa keki, kile kinachosaga ile inafanya ule unga wa ngano nani vyote ili upate solution ya kutengeneza keki. Akaambiwa kwamba ukinunua hiki utakutengeneza chapati za maji, unatengeneza. Lakini hajui kutengeneza chapati za maji, hajui kutengeneza keki. Kile kidude huwa kipo tu kimetundikwa, kipo ti. Mungu hajakununua bure, lakini hajakununua kwa matumizi ya wengine. Haleluya. Alipokununua alikuwa amemaanisha kununua ili akupate. Alipokununua hakusema kwamba mimi nitakuaga naye tu, nitakuwa nje yake, nitakuaga naye, natoka, naingia, nakuja, ninavyojisikia, akiniita. No. Mungu alipokununua akakufanya wewe uwe nyumba yake. Oh my God. Na ukisha kuwa nyumba yake, jina lako linabadilika. My Jesus. Hauitwi tena vyovyote, unaitwa hekalu la Mungu. Naanza kuongea kwamba kutokea ndani yako Mungu anafanya shughuli zake zote. Yaani shughuli za Mungu, huyu Mungu mkuu sana, huwa zinafanyika kutokea ndani yako. Jesus. Kwa sababu anasema Mungu Baba, Mungu Mwana wanakaa ndani yetu kwa huyo Roho aliyetupa. Oh, haleluya. Kwa Mungu Baba, Mungu Mwana wanakaa ndani yetu. Ukumbuke pamegeuzwa ndani yako kuwa mbingu. Hapo ndipo napoanza kuzungumzia uthamani. Ni nini kitakufanya ufike hapo hapa duniani? Ni nini kitakupa hiyo nafasi? Ukumbuke Mungu Baba ndiye aliyezifanya mbingu na nchi. Ni yeye ameratibisha nyota. Ni yeye aliyezifanya anga la anga la anga, akazifanya mbingu za mbingu za mbingu. Ni yeye anatawala mbinguni na duniani, lakini yuko ndani yako. Sijamwona mtu anayeamini mahali hapa. Nazungumzia habari zako.
Sizungumzii habari za watu walio nje. Wewe hapo, Mungu Baba, Mungu Mwana wanakaa ndani yako. Haizungumziki baada ya kufa. Inazungumzika sasa. Wewe uliyenunuliwa, oh my Jesus. Wewe uliyeoshwa kwa damu, uliyefanywa kuwa mali yake. Yeye anasema, ukisoma Warumi 8:9, anasema ikiwa Roho wa Mungu akai ndani yenu, ninyi sio wa kwake. Kwa kipekee, baada ya damu yake kutununua, kinachothibitisha kwamba sisi ni wa kwake, Roho wake anakuwa ndani yetu. Anasema yeye anatupa, anatupa. Oh my God, anatupa Roho wake. Huyu Roho wake anayetupa sio uliyemuomba, ni yeye anakupa Roho wake ili kiwe kidhibiti kwamba wewe ni wa Mungu. Haleluya. Namuona mtu aliye mali ya Mungu. Nazungumzia wewe ni mali ya Mungu. Wewe ndiye utajiri wa Mungu. Oh my God. Hakukupata bure. Ilikuwa ni gharama. Hey, haleluya. Ukumbuke alikuwa Mungu, lakini akaingia kwenye mchakato wa kuvaa mwili, akafanyiwa dhihaka, akuishia katikati. Zile dhihaka zote alikuwa anasema nataka nimpate, nataka nimpate, nataka awe wangu, nataka awe wangu, nimiliki, sitashare na mwingine, awe wangu kamili, awe wangu, nikae ndani yake, nile naye, ninywe naye, nitembee naye. Lakini wewe hapo, ni wewe hapo, hata kama katibu kata hajui, lakini wewe ni mali ya Mungu. Haleluya. Wewe ni hekalu la Mungu. Wewe sio jengo la walimwengu. Wewe sio jengo la mashetani. Wewe sio jengo la magonjwa. Wewe sio jengo la vitu vya kipuuzi. Wewe ni jengo la Mungu, ni mali ya Mungu, unaitwa hekalu. Roho Mtakatifu anafanya kazi zake, anafanya kazi kwa ajabu sana. Nilikuwa namwambia Roho Mtakatifu, sijui ingekuwaje kama ungetulebo, ungetuwekea lebo hii dunia hii ujue kwamba kuna majamaa ni mahekalu ya Mungu. Tungewekewa lebo hapa. My Jesus. Lebo imeandikwa huyu ni hekalu la Mungu. Iko hapa mbele. Yaani mtu akikuona kutokea kule, unanielewa sasa? Kibandiko cha hapa kinakuwa kibandiko cha gold. Alafu maandishi meupe. Kila mmoja akitokea kule, kimeandikwa kitu gani pale? Ni hekalu. Lakini katika mwili haionekani, lakini katika roho unaonekana na unajulikana na unasomeka kwamba wewe ni hekalu la Mungu. Haleluya. Hekalu ni kitu tofauti. Unapozungumzia hekalu, labda tuweke picha kwanza ya hapa, ili jengo hili hapa hili. Kwa sababu hekalu ni mahali pa ibada. Katika hekalu utaziona kazi za Mungu na utawaona watu waliobeba kazi za Mungu. Hili ni hekalu. Leo umekuja hapa unakuta kuna Pilsner, kuna Safari, kuna Heineken. Niambie nyingine. Mimi nakwambia hapo umeketi, hautaomba watu wa protocol. Hii kitu gani pa, hii kitu gani? Yaani utatoka huko, utatafuta dustbin, utaotoa hapo, utatoa hapa. Kwa sababu sio mahali pake. Sio mahali pake. Kwa kuwa unajua vinavyopaswa Kuwepo kwenye hekalu. Unajua, wakati wa zamani kulikuwa na mahali panaitwa patakatifu patakatifu, na pengine panaitwa patakatifu. Unaanza kuona vitu vilivyokuwa vikihifadhiwa patakatifu patakatifu na vilivyokuwa vinahifadhiwa patakatifu, lakini vyote vilivyokuwa vikihifadhiwa vilikuwa vinadhihirisha ibada. Haleluya. Mtu akiviona vile vitu wanaita nani? Vinara saba. Wanaita mikate ya onyesho, wanaita kopo lenye mana, wanaita fimbo ya Haruni inayochipuza. Wanaona makerubi yanayokitia kivuli kiti cha enzi kimefunika pale, ambako ndo kuna hivyo ambavyo vinawekwa kama mahali pa ibada. Haleluya. Kwa kuna vitu rasmi ambavyo vinamwakilisha na vinamuonyesha Mungu, kwa sababu hapo mahali panaitwa kwa jina lake. Panaitwa kwa jina lake. Tunaposema hekalu ni mahali utamkuta Mungu, utazikuta kazi zake. Haleluya. Mwambie jirani yako, wewe ni hekalu. Mimi ndo ninachojua. Unapokwenda hotelini, ukishafika hotelini kuna meza na viti. Unakuta juu ya meza unakuta kijiko, kisu, uma, table mat, glasi, plate, chumvi, chili, tomato, toothpick. Yaani unaelewa kwamba hapa ni hotelini. Unaelewa. Kila mandhari yanakuonyesha ni hoteli. Lakini uingie hivi hotelini unakuta zile brush za choo ziko juu ya meza. Akili yako itachanganyikiwa. Utaita wahudumu haraka, jamani, ni kitu gani hii? Ni kitu gani? Na ukiwa mwenye roho nyepesi utarudi hoteli. Utarudi. Kwa sababu umekuta vitu sio mahali pake. Sasa hebu tusome maandiko tuone hekalu natakiwa libebe nini na nini lisibebe. Fungua pamoja nami kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 2. Tutasoma hapo kuanzia mstari wa 14 mpaka wa 17. Amen. Hili lilikuwa ni hekalu. Yesu alipoingia hekaluni, ni hekalu. Badala ya kukuta kazi zinazomwakilisha Mungu, akakuta kitu kingine. Lakini bado ni hekalu. Hakusema kwamba kwa sababu kuna vitu vingine lifutwe jina ili sio hekalu, iwe ni marketplace. No. Alipofika pale akasema bado litabakia kuwa hekalu kwa sababu nyinyi mmevamia. Hapa sio makusudi yake, na mimi nasimama ili makusudi yake yarejee mahali hapa. Kwa Yesu akafanya kitu. Oh my Jesus. Unajua kumuondoa mfanyabiashara. Nyinyi mnajua, umewahi kuona machinga anatakiwa kutolewa mahali fulani. Anatakiwa nguvu kubwa, sio nguvu dogo. Lakini Yesu mmoja kasema hii ni hekalu. Sijui taratibu zilizowafikisha mpaka mkafika mkaanza kuweka kufanya biashara hapa, sijui. Lakini nataka ibakie kwamba hili ni hekalu. Kwa ninyi mmekaa mahali ambapo hamstahili kuwepo. Hekalu lina kazi zake, lina mambo yake. Nyinyi ndio mmekaa wrong place. Haleluya. Yesu akavaa sura ya kuondoa visivyotakikana hekaluni.
Moyo wake hakuogopa chochote, hakuhofia chochote, kwa sababu alikuwa anafanya kitu sahihi. Kwa kuwa hekalu lisipokuwa na vitu vyake likabeba vitu vingine, halileti utukufu wake. Badala ya faida litaleta madhara. My Jesus. Kwa Yesu akachukua kikota cha kambaa. Ilikuwa ni silaha ambayo sisi hapa hatuitumii. Nilikuwa najaribu kuiangalia, lakini hata ilivyoelezewa kwa lugha nyingine bado pia sikuiona. Mungu anisaidie. Kama kuna watu hapa utanielezea baadaye hiyo kikota cha kambaa ni cha muhimu sana. Ila kwangu mimi niliona kikota cha kambaa ulicho nacho wewe hapo ni neno la Mungu. Neno la Mungu ndio litatoa visivyofaa kwenye hekalu la Mungu. Chochote ambacho kimeingia lazima ukihakikishie uko kwenye wrong place. Sio mahali pako, ondoka hapa. Sio mahali pako. Unataka kupata faida kwa mgongo wa mahali hapo sio pa kwako. Ondoka, hakuna uhusiano kati ya mimi na wewe. Ondoka hapa. Yesu akachukua kikota cha kambaa akaanza kuwafukuza. Anawafukuza, anamwaga fedha. Wewe umwage fedha, ilo farangati lake litakuwa sio la kawaida. Unamwaga fedha za wabadili fedha, sio kitu cha kawaida. Lakini akazimwaga. Wenyewe inabidi wakimbie kuzoa kwa sababu sio mahali pao. Akawafukuza wanyama, akafukuza ndege, akafukuza kila kitu. Pale mahali pakabakia na vitu vya uungu kwa ajili ya makusudi yaliyoumbiwa, ambapo mahali pale ni hekalu, ambako kuna Roho Mtakatifu, kuna neno, kuna ibada, kuna utukufu. Mungu anaonekana kwa kila mmoja anayekuja, anajua hakika mahali hapa kuna Mungu. Lakini leo tuzungumzie jengo, nazungumzia mtu ndiyo hekalu. Haleluya. Sisi hapa ili ni jengo tu. Ukweli ni kwamba sisi hapa ndio tunambeba Mungu kuja naye hapa. Usije ukadhania kwamba hapa kuna Mungu amekaa unamfuata hapa. Mimi nayeongea hapa ndo na Mungu. Yaani habari hizi hapa naweza nikaziongelea hata baa. Mimi ndo na Mungu. Hapa ni mahali tumepatengeneza wenyewe kupafanya kwa heshima, tukutane ili tumwadhimishe Mungu wetu tuliyembeba. Tunakuja naye. Haleluya. Mwambie jirani yako wewe ni hekalu. Kwa hiyo vitu vya Mungu lazima vionekane kutokea ndani yako, kwa sababu wewe ni hekalu. Haujaruhusiwa kubeba vitu vingine. Lazima ujionyeshe kila uendapo kwamba mimi ni hekalu, mimi ni hekalu, mimi. Watu wanaanza kumuona Mungu, wanasema oh, kumbe yule pale ndio ibada, yule pale ndio ibada. Vitu vya Mungu vinapatikana kwake. Yaani popote unapotaka kusikia vitu vya Mungu kwa yule Bwana. Yaani ukimuona tu unamuona Mungu, hekalu. Uko vizuri? Uko vizuri? Leo hii kuna vitu ambavyo vinakaa kwetu lakini havitakiwi kukaa kwetu. Vinakaa kwetu lakini mimi nataka nikwambie usalama wake haupo. Haviko salama tena, kwa sababu hekalu lazima ibakie kwa hekalu, na vitu vingine vyote lazima viondoke, viondoke, viondoke. Kuna vitu vinajiona viko salama na vimetulia kana kwamba ni mahali pake, lakini ukweli sio mahali pake, sio mahali pake. Wewe ni hekalu, na kuwa hekalu lazima uweke vya thamani vinavyofanana na utukufu wa hekalu. Usije ukachanganya mada. Mwambie jirani yako, mimi ni hekalu. Tutasoma hapa maandiko kidogo tuweze kuona. Fungua Mathayo 21:13. Mathayo 21:13. Anasema nyumba yangu inaitwa nyumba ya sala.
Oh my God. Nyumba ya, ukisoma tafsiri nyingine unaona nyumba ya ibada sio pango la wanyang'anyi, sio pango la uharibifu kwamba kuna kila kitu kisichofaa kinaendelea. Hapana. Nyumba ya Mungu iko specific, ina vitu vyake, ina mambo yake. Kwa hiyo haiwezi ikaingiliwa na kila kinachotakikana. Oh my God. Kwa chochote ambacho unakiona kwa macho yako, unakisikia, unakiona kwenye roho yako ambacho hakifanani na hekalu, lazima kiondolewe, sio mahali pake. Lazima sio mahali pake. Hebu tuangalie ni nini ambavyo vinaweza vikaingia. Ni nini ambavyo vinaweza vikaingia? Uko vizuri mwana wa Mungu? Uko vizuri? Unajua vile vinavyoingia huwa vinatafuta hifadhi, sio kwa ajili ya faida yako. Lazima iwe kwa ajili ya hasara yako, lakini kwa ajili ya faida yao. Kwa sababu hata wao wanaokuja wanamaanisha biashara. Wanamaanisha kupata faida. Hawaji tu, wanamaanisha kitu kitokee ili ufalme wao ujengwe. Naanza kuongea watu wa Mungu. Kuna vitu vikaa ndani yako. Kweli wewe ni hekalu la Mungu, lakini kama vinaendelea kukaa vitakutia hasara, lakini upande wa pili unapata faida kwa wewe kuwepo. Hivyo vitu vikikaa kwako kwa sababu ya nguvu ambazo wanazifanya wao, vyenyewe vinanufaika na vinajenga fitina ya ajabu ya kumuonyesha Mungu sio kweli. Haleluya. Sasa hivyo vitu nitaanza kuvitaja kimoja baada ya kingine. Nitakapoishia ndo hapo hapo. Uko vizuri? Mwambie jirani yako, wewe ni hekalu la Mungu. Lakini kwani kuna wafanyabiashara wengine huku ndani? Sasa hao wafanyabiashara hao ndo hatuwataki. Wanaharibu mandhari. Wanaharibu maana ya kuwepo. Mtu anakuwa confused kwamba hii ni hekalu au biashara nyingine. Kwa kukuthaminisha kunakuwa ni kudogo, kwa sababu kuna biashara nyinginezo ambazo haziendani na ule utukufu wa kwamba nimenunuliwa na mimi ni hekalu la Mungu. Kazi za Roho wa Mungu hazionekani kwa sababu kuna biashara nyingine, kuna biashara nyingine. Leo kila biashara na ife kwa jina la Yesu. Nasema leo kila biashara na ife kwa jina la Yesu. Hebu tuangalie biashara ya kwanza. Biashara ya kwanza leo tutaangalia hifadhi ya uchungu au biashara ya uchungu. Biashara ya uchungu katika hekalu. Biashara ya uchungu katika hekalu. Uko vizuri? Uchungu ni biashara kubwa kwenye ufalme wa giza inayoleta faida kwao, kwa sababu wanapata mateka wengi na utumishi wao unapanuka na unaathiri wengi. Ni wengi wanatekwa, ni wengi wanaingiza kwenye kongwa kwa ajili ya uchungu wa mtu mmoja. Kwa sababu kwa uchungu wa mtu mmoja wengi wanaingizwa kwenye unajisi. Naanza kuongea. Wewe kama hekalu unahitaji kujua kukosewa kupo. Kukosewa kupo. Wewe kama hekalu, wewe sio kisiwa, unaishi katikati ya watu. Na lazima uelewe hakuna mtu duniani Anaweza akafanya, anayeweza akafanya exactly kila kitu kama unavyotaka wewe, hayupo. Kila mtu huwa ana hulka ya kufanya kwa namna yake, na ile kutofautiana huwa inaleta kukamilishana. Haleluya. Kama wote tungekuwa ni wa namna moja, mimi najiangalaga mimi na mume wangu. Hey! Kama mume wangu na mimi angekuwa kama mimi. Hu. Haleluya. Lakini Mungu ameweka balance ili tuweze kuishi kwa kufurahi. Haleluya. Ameniweka mimi niko mkimya mkimya, alafu ameweka mume wangu anajua kusocialize. Oh my God. Kwa hata pale nilikuwa sijisikii kuongea, atanifanya tu niongee. Maisha yanaenda. Naongea na watu wa Mungu. Kwa watu nataka uelewe, hao wote wanaokuzunguka tofauti zao na wewe ni kwa ajili ya makusudi ya kujengwa wewe hapo. Kutofautiana huko kunaweza kukaja ikatokea kwamba adui naye akaingilia tofauti hizo ili wewe upate kuumia kwa tofauti inayoonekana kwa mwingine, lakini kwa mgongo wa adui. Mtanielewa vizuri. Kwamba kila mtu ana tabia yake, kila mtu ana tabia yake, kila mtu ana tabia yake. Lakini adui anaweza kumtumia mwingine, ilikuwa iwe kwa uzuri, lakini kuna kitu adui anakiwinda kutokea ndani yako, hivyo atamtumia mwenye tabia hii hapa hii, kwa sababu kwa tabia hii ndio mtu sahihi ambapo akifanya kitu kitakuingia, kitakuingia, kwa sababu yeye anataka mahali pa biashara. Haleluya. Anataka kufanya biashara kutokea kwako, kwa anawinda. Oh my God. Kuna mtu hapa, kila mtu anatafuta fursa, si ndio bwana? Kila mtu anatafuta fursa hapa. Ukisikia jamani kuna fursa huku, watu rrr. Kuna fursa huku rrr. Fursa zinaongelewa huku rrr. Haleluya. Hata mashetani wao ndio wamebobea kwenye ulimwengu wa mafursa. Kwa usipojua wewe ni hekalu, ukazuia kazi zao ndani yako, unaweza kujikuta mahali pa hekalu pia fursa ipo. Haitakuwa kwako katika jina la Yesu. Naongea na mtu mmoja mahali hapa. Nasema naongea na mtu mmoja mahali hapa. Kwa ika happen huyo mtu akaongea. Akaongea kwa sababu yeye ni mwepesi, amekaa kipetro petro. Ni muongeaji, yani anajua kuongea haraka haraka. Yani yeye huwa afikiria, anaongeaga tu, anaongea, mtu wa mashamshamu ana socialize. Anasema huyu huyu na huyu hapa kwa karibu yake, nikimtumia huyu tu vikimuingia anakaa chini. Haleluya. Kwa hiyo huyu mtu katumiwa. Wewe mdada watu, natoa mfano. Mdada wa watu hujaolewa. Shetani anatafuta fursa. Kwa hiyo anamtumia mtu. Utasikia neno linakuja hivi juu kwa juu. Aolewe huyu. Huyu mimi siku akiolewa ndio mimi siku nazikwa. Huyu haolewi. Unaelewa sasa? Sasa wewe ndugu yangu mtakatifu wa Bwana, hekalu la Bwana, wewe unaishi kwa neno la huyo? Yaani lilivyokuja hivyo, limetoka kwenye kinywa cha adui, limepitia kwa mtu wa karibu, limekufikia, lakini shetani anatafuta fursa. Sasa wewe limekuingia nyama, mifupa, misuli, limekuingia fahamu, unakosa usingizi au hivi nikisema neno limekuingia mnanielewa? Kondo kanilaani, kondo kanifunga. Kwa unaingia ndani, unaanza kujiambia hata wewe mwenyewe uolewi. Na unaanza kumuona yule pale ni mchawi. Lakini yule pale hata sio mchawi.
Yale maneno yake haraka haraka, anaongea bila utaratibu. Shetani akaingiza kitu kakisema. Afu yeye kasema, yani yuko hewani, yuko haleluya kabisa. Yani kaongea tu. Lakini kilipofika kwao kimetua ti. Hey. Shetani naye akisikia kwamba kimetua, asema tiki. Biashara imekubali hapa. Bonge la opportunity. Oh! Hapa ndio kupata faida mabilioni hapa. Lakini nataka nikwambie, kila fursa inayotafutwa kwa namna yoyote haitapatikana kwako katika jina la Yesu. Haitapatikana kwako katika jina la Yesu. Nataka nikwambie wewe ni hekalu. Mbinu za adui, hila zake haukosi kuzijua. Hatatumia mtego wowote kuweza wewe. Hatatumia kwa jina la Yesu. Kwa huyu dada baada ya hili neno akaugua. Moyo ukaumia. Kwa nini unanifanyia hivi? Na Mungu unaona. Alafu Mungu, kwa nini huwezi kunisaidia? Watu kweli wote wanaolewa, mimi peke yangu. Mungu nimeumia, nimeumia. Kwa hiyo ni mtu wa kilio, kilio. Shetani anasema tiki, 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 tiki. Hata kuweza kwa jina la Yesu. Hata kuweza kwa jina la Yesu.